Karibu sana katika sehemu hii ya 16 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Youngson Almed anayepatikana kwa simu nambari 0715 48 81 90, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Sehemu ya 15, kama unakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo Hawa alikuwa ameambiwa na mume wake Kidema kwamba majini yalikuwa anamhitaji yule mtoto wao. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana sana katika sehemu hii ya 16. Swala la mwanangu kuwa ndondocha niliweza kupinga kabisa, lakini Kidema aliendelea kuniomba na akaniambia kwamba hilo ndio agizo alilokuwa amepewa na mganga wake. Alizidi kuniomba sana Kidema, alisema ndio agizo alilokuwa amepewa na mganga wake, na akishindwa kufanya vile basi atafirisika sana, au hata yeye mwenyewe pia atakufa. Alisema akishindwa kufanya vile, yani kumtoa mwanetu kwa ndondosha, basi atafilisika sana, au hata yeye mwenyewe pia kuweza kufa. Niliumiza sana kichwa nikifikiria hatima ya ndoa yangu pamoja na yale mateso yote ambayo nilikuwa nayapitia ndani ya ile nyumba. Nilikuwa nafikiria sana. Nilikuwa nafikiria sana. Kwanza chumba alichokuwa na hifadhi majini yake, kadri siku zilivyokuwa zinazidi kusonga, ndipo hali ya kule chumbani ilikuwa inazidi kubadilika. Kila siku nikiwa asubuhi kufanya usafi sebuleni, nilikuwa nakuta damu za binadamu zikiwa zimetapakaa sebule nzima. Nilikuwa nakuta damu. Kila asubuhi nikiwahi kufanya usafi sebuleni nakuta damu zimetapakaa. Nikimwambia Kidema alikuwa anakosa jibu kabisa la kunijibu. Alikuwa naomba tu nisafishe zile damu. Nilikuwa nakosa kabisa cha kunijibu. Nilikuwa namuonea huruma sana kutokana na zile tabu alizokuwa anazipata. Nilikuwa namuonea huruma sana Kidema. Nilikuwa namuonea huruma sana. Japo nilikuwa bado sijapata ukweli kama ni kweli alimuua baba yangu na kumfanya jini, lakini kwa ile maisha kiukweli nilimuonea huruma sana Kidema. Nilimuonea huruma. Nilimuonea huruma sana Kidema. Maisha yake yalikuwa ya kawaida, na ndani ya ile miaka mitatu tuliyokuwa tumeishi hakubadilika kabisa hata kidogo, zaidi tu ya kuongeza mizigo mingi dukani mwake. Hakuwa amebadilika. Hakuwa amebadilika labda kwamba alinunua gari au alijenga nyumba. Hapana, maisha yalikuwa ni yale yale tu. Nilikuwa namuonea huruma sana. Nilikuwa namuonea huruma sana Kidema. Nikiwa ndani nafanya usafi chumbani, nilisikia sauti kama mtu alikuwa anagonga mlango. Nilienda kumfungulia na baada ya kuniona alishangaa sana, lakini mimi sura yangu kwake ilikuwa ya kigeni. Nilikuwa simtambui kabisa mtu yule. Nikamkaribisha hadi ndani na kisha kaingia. Samahani dada, nilikuwa naulizia nyumbani kwa Kidema, aliuliza mtu yule. Ndio hapa, na hujakosea kabisa, niliweza kumjibu. Ah, sawa. Kwani Kidema yupo? Hapana, hayupo. Kaondoka kaenda kazini. Ah, sawa. Mtu yule alikaa kimya kwanza, huku akiwa kama anatafakari kitu. Alikaa tu kimya. Baada ya maongezi yale mafupi, mtu yule alikaa kimya. Kwani wewe ni nani na umetoka wapi? Niliweza kumuuliza mtu yule. Mimi naitwa Amina, nimetokea kijiji cha Burawayo, alinijibu vile, nami nikashangaa sana kwa sababu kijiji alichokuwa amenitajia ndio kile kijiji ambacho baba yangu alikokuwa ametokea. Nilishangaa sana. Nilishangaa sana baada ya kunitajia kijiji cha Burawayo kwa sababu baba yangu pia alikuwa anatokea katika kijiji hicho. Nilishangaa sana. Vipi, mbona unashangaa? Aliniuliza mtu yule. Hapana, nilikuwa najaribu tu kukumbuka kwa sababu hicho kijiji kama nakifahamu vile, nilimjibu mtu yule. Oh, basi huenda ni kweli unakifahamu. Kwani wewe ni mke wake Kidema? Aliweza kuuliza swali. Ndio, mimi ni mke wake, nilimjibu. Nilimjibu vile, lakini alionekana kama ameshtuka kidogo.
Nilimjibu kwamba ndio mimi ni mke wake na Kidema, lakini mtu yule alionyesha kama kushtuka kidogo. Ngoja nikamalizie kufanya kwanza usafi chumbani. Nilimuaga na kisha nikawa nimemwacha sebuleni akiendelea kutazama runinga. Nilimaliza kufanya usafi na muda wote ule yeye alikuwa bado yuko sebuleni mpaka ikafika mchana. Nilipika chakula na kisha tukala wote. Kichwani nikaanza kuwaza kitu. Kile kijiji kulikuwa ndio kwao yule mgeni na ndio pia kwa baba yangu mzazi alikozaliwa. Nilipata kupita miaka mingi sana, kama miaka 23 bila kwenda tangia kifo cha baba yangu, na nisingeweza kabisa hata kutambua ndugu zangu wa kule kijijini. Nisingeweza kutambua. Nisingeweza kutambua kabisa nani ni ndugu wa kule kijijini, kwa sababu ilikuwa ni miaka mingi sana sijaweza kwenda kule kijijini. Nikawaza kwamba ni bora nimtumie yule mgeni kuwa ndio msaada wangu kufika kule, ili nikajaribu kupeleleza kuhusu kifo cha baba yangu. Nikawaza kumtumia yule mgeni. Nikawaza kumtumia yule mgeni ili niweze kufika kule kijijini, na mipango ilikuwa hivi. Kwanza nikamuuliza yule dada undugu wake na Kidema. Nikamuuliza undugu wake. Kidema tulikuwa tunaishi naye kijijini kwetu na alikuwa ni rafiki yangu sana, lakini baada ya kifo cha baba yake maisha yake yakawa yaeleweki kabisa, na aliniaga kwamba anaenda mjini kutafuta maisha. Kwa hivyo tangu hiyo siku mpaka leo hii sijawahi kabisa kuonana naye, lakini kwa taarifa nilizokuwa nimezipata ni kwamba yuko hapa mjini, na ndio maana nimeulizia hadi kufika hapa, alijieleza yule dada. Okay, sawa basi, we msubiri tu, jioni atakuwa amefika. Haya, sawa. Muda wa jioni ulifika na Kidema aliwasili nyumbani. Muda huo mimi nilikuwa pale sebuleni pamoja na yule mgeni. Kidema alionekana kama hamfahamu kabisa yule mtu, lakini msichana yule alikuwa anamuonyesha tu tabasamu. Kidema alijifanya kwamba hamfahamu kabisa yule msichana, na msichana yule alikuwa anamuonyesha tabasamu tu. Kidema, ni wewe kweli? Nilimuuliza, lakini cha ajabu mume wangu akabaki kimya tu. Alibaki kimya. Alibaki kimya tu. Kwani tunafahamiana dada? Lilikuwa ni swali la Kidema kumuuliza yule msichana. Yule msichana kabaki anashangaa tu. Alikuwa anashangaa tu yule msichana. Alibaki anashangaa tu yule msichana. Kidema, mimi ni Amina. Umenisahau kweli Kidema? Nilimuuliza. Amina? Amina? Amina wapi kwani? Kidema alizidi kuuliza kama ni kweli amtambui kabisa yule mtu. Alizidi kumuuliza, nami ikabidi niingilie mazungumzo yale. Ikabidi niingilie mazungumzo yale. Mume wangu huyu Amina inaonyesha ni kweli kabisa la kufahamu. Mbona hivyo lakini? Kaa kimya wewe. Kwa nini unaingilia isiyo kuhusu? Alifoka sana Kidema na ikabidi nikae kimya kama alivyozungumza. Kidema aliondoka na kisha kuingia chumbani. Aliondoka tu pale sebuleni na kisha kuingia chumbani. Yule dada alibaki kimya tu kwa akiwa ameinama chini. Alibaki kimya tu. Alibaki kimya tu. Dada samani, na naomba usinifikirie vibaya kabisa, alizungumza yule dada. Kwa nini nikufikirie vibaya dada? Wewe ndo shaka, kuwa huru tu. Kwa kweli mume wangu niliona kama kamwaibisha sana yule dada. Niliona kamwaibisha. Niliona kama kamwaibisha sana yule dada. Dada, mimi nataka kurudi nyumbani, lakini nilikuja tu hapa kwa ajili ya Kidema. Nitaka nimwambie kwamba babangu mzazi amefariki jana na mazishi yake ni leo. Alizungumza vile yule dada na kisha kaanza kutoka na machozi pale pale. Akaanza kulia. Akaanza kulia yule msichana. Pole sana mdogo wangu. Kwani wewe baba yako kuna undugu wote na Kidema? Niliweza kumuuliza swali. Niliweza kumuuliza swali kama baba yake yule aliyefariki kuna ndugu wowote na Kidema. Niliweza kumuuliza. Dadangu, ni hadithi ndefu sana na sidhani kabisa kama naweza kuimaliza sasa hivi, lakini kiufupi kwamba sio ndugu, alijibu. Lakini nikabaki na shangaa sana, nikabaki na maswali. Alijibu, lakini nikawa nimebaki na maswali. Nia yangu ilikuwa ni kuchunguza maisha ya Kidema pamoja na siri yake kubwa sana ambayo yeye alikuwa anaificha kwangu. Ndiyo ilikuwa nia yangu. Nia yangu ilikuwa ni kuchunguza maisha ya siri ya Kidema. Ndiyo ilikuwa nia yangu. Kwanza tayari nishaanza kupata ufumbuzi kidogo kwamba Kidema ameshawahi kuishi kwenye kijiji ambacho baba yangu alizikwa. Kwa hivyo basi huenda ni kweli Kidema alikuwa anamfahamu vizuri baba yangu, na kama sio yeye basi ndugu zake walikuwa wanamfahamu.
Nilianza kupata majibu ya maswali niliyokuwa najiuliza kila siku. Na yule msichana kuniambia kwamba ni hadithi ndefu kukanifanya nianze kupata mwanga kidogo kuhusiana na kifo cha baba yangu. Kukafanya nianze kupata mwanga kidogo kuhusiana na kifo cha baba yangu. Samahani mdogo wangu, naomba nikuulize swali. Nilizungumza. Ndio, uliza. Lakini nataka niwahi kwa sababu marehemu baba yangu alisema kwamba endapo atakufa basi Kidema aje ahudhurie mazishi yake. Na nimejaribu sana kumtafuta wakati baba naumwa, lakini nikashindwa kumpata. Lakini haina shida, acha niende tu. Aliyemuuliza endelea kunungunika yule dada huku akiwa ananyanyuka kwenye ile sofa. Aliendelea kunungunika yule dada na alikuwa na haraka, alikuwa anataka kwenda. Samahani mdogo wangu, unamjua Biloni Jenas? Niliweza kumuuliza swali. Ndilo jina sio geni kabisa kwangu, ila wakina Jenas ni wengi sana kule kwetu. Kwa heri dada, mimi naenda. Akaniaga baada ya kunijibu vile, na kisha nikamwonea huruma sana. Nilimwonea huruma sana yule dada, nikachukua kiasi cha pesa na kisha nikampatia. Alishukuru sana, lakini mpaka naondoka nilihitaji sana msaada wake. Kwa hivyo basi sikusita kuchukua nambari yake ya simu kwa mawasiliano zaidi. Aliweza kuondoka nami nikamwandalia chakula mume wangu. Nilienda chumbani ili nikamuite aje kula chakula, lakini nilipofangu nilishangaa sana kumwona mume wangu akiwa amelala sakafuni huku akiwa anatokwa na damu puani. Nilishangaa sana. Nilishangaa sana kumwona Kidema amelala sakafuni na damu puani zinamtoka, lakini cha ajabu zaidi alikuwa hana hata nguo mwilini mwake, na karibu yake alikuwepo jogoo ambaye alikuwa amekufa baada ya kuchinjwa. Kulikuwa na jogoo karibu yake. Alikuwa amelala sakafuni, karibu yake kulikuwa na jogoo na damu zilikuwa zinamtoka mume wangu kichwani. Nilishangaa sana na chumba kizima kilitapakaa damu nyingi sana. Nilikuwa nashangaa sana tukio lile, na nikiwa nashangaa vile, ghafla nikaona pazia la chumbani liko linadondoka chini. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 16 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 17 ndani ya Najuta Kuolewa.